Risasi za maliza maisha ya mshirika wa TRUMP Charlie Kirk apotea ghafla. Katika tukio lililozua taharuki kubwa ndani na nje ya Marekani, Charlie Kirk, mshirika mkubwa wa karibu wa Rais Donald TRUMP na mwanzilishi wa shirika la Turning Point USA, ameripotiwa kuuawa kwa risasi wakati wa mkutano wa kisiasa. Tukio hilo lilitokea katika eneo lililokuwa na nembo ya American Corner, limeibua maswali mengi kuhusu usalama wa viongozi wa harakati za mrengo wa kulia na hali ya siasa za Marekani kwa ujumla. Charlie Kirk alikuwa ni mmoja wa sauti zenye ushawishi mkubwa miongoni mwa vijana wa kihafidhina, akihamasisha uzalendo, uhuru wa kushoto kupitia Turning Point USA. Alijenga mtandao mpana wa wanafunzi na wanaharakati waliokuwa wakitetea sera za TRUMP na kupinga kile walichokiita kuingiliwa kwa uhuru wa maoni na siasa za mrengo wa kushoto. Kifo chake kimetokea katika mazingira ya mkutano wa hadhara ambao video na picha zinaonyesha umati mkubwa wa watu waliokusanyika wakisikiliza hotuba. Taarifa za awali zinaeleza kuwa risasi zilifyatuliwa ghafla na kusababisha taharuki kabla ya kudhibitiwa kuwa Kirk amefariki dunia. Hadi sasa mamlaka bado zinaendelea kuchunguza chanzo cha shambulio hilo na kama lilikuwa na nia ya kisiasa au lilitokana na sababu nyinginezo. Kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, tukio hili linaweza kuchochea mjadala mpana kuhusu ushawishi wa harakati za kisiasa za Marekani barani Afrika, hasa kupitia mashirika kama American Corner na Turning Point International. Je, vuguvugu la siasa za mrengo wa kulia lina nafasi gani katika muktadha wa Afrika? Na je, tukio hili linaweza kuathiri ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya vijana, demokrasia na uhuru wa kujielezea? Kwa sasa dunia inasubiri kwa hamu taarifa rasmi kutoka kwa ikulu ya Marekani na viongozi wa Turning Point USA. Kifo cha Kirk si tu pigo kwa harakati za kihafidhina, bali pia ni ishara ya changamoto kubwa zinazoikumba siasa za kisasa, ambapo maoni yanapingana huweza kugeuka kuwa hatari kwa maisha. Unaweza kushiriki maoni yako nasi kupitia channel yetu ya YouTube as WANANCHI TV. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, X na kwingineko as WANANCHI TV. Wakati wote ulikuwa nami Jecha Swahili, nikutakie mwendelezo wa siku njema. Bye bye.